Tumeamka na tukakumbana na yale ambayo hatukutarajia. Tulikuwa na mwenzetu ambaye anatusaidia kwa mambo ya security, anatuchungia manyumba hapa hivi, na tumeamka asubuhi ameweza kuvamiwa na akauawa. Na pia kuna duka ya mwenzetu anaitwa Freddy imeweza kuporwa.
Wakaaji wa Kibabii wamechoka mambo ya wizi. Watu wanaiba na maaskari kila siku kukimbia mambo ya pombe tu. Lakini ukiita mambo ya security, kuangalia maisha ya binadamu wenzangu, hakuna usaidizi hata wote. Wengi ukaita, most cases wamekuwa wamelewa. Kuanzia kwa mkubwa mwenyewe OCS ni mlevi.
Hatuoni usaidizi. Mbunge wetu Mheshimiwa Makali na majority leader wetu MCA, mtusaidie Kibabii tukue na station mzuri. Mahali tulikuwa na station mzuri hapo Tuti, hatukuwa na hizi vitu mingi sana. Sasa sisi kama wana bodaboda hata sasa hatuwezi fanya kazi sahi, kwa sababu kama wanakuja, wewe anatafutia bibi yake unga na watoto, wanamchukua wanaua yeye. Mtu wa duka huyu Freddy ameshikakamua tu hapa, anafanya biashara yake, ameenda, wamemuibia vitu zake. Sasa serikali yetu iko chini kwa upande wa usalama.
Tumekasirika sana, tumeona vibaya sana kwa ajili ya mauaji. So ni Kibabii kama wanabiashara tuna feel insecure sana, kwa sababu ukipata mtu amekufa hapo hivyo, tunaona kweli maisha yetu iko hatarini. Wanabiashara wote tumeona mbaya sana. So tunaomba security ikuwe high, alafu kama wanafunzi wa kwa university security inakuanga, lakini wakienda wanavijiji sasa tunakuwa vibaya sana. Tunaona security iko chini.
Kitu nilikuwa nimesahau kuongezea kwa hao maaskari wetu wa Kibabii. Wakati mwingine kuna majambazi walikuja hapa na bunduki last year December tarehe 31. Na hao jamaa wakarudi tena mchana. Tukaambia maaskari, imagine hao jamaa sijui wanatuenjoy. Tunawaambia maaskari wa hizi ndio hao hapa wako na pikipiki, tumekutana nao wanatoka Torisi huko chini kutafuta mambo zao. Wanatuambia kwamba ati hawana uniform. Sasa mimi raia askari akiniuliza ati huyu jambazi ako na bunduki inafanana aje? Mimi sijui mambo na bunduki. Mimi kazi yangu najua jembe ya kulima kwa shamba na pengine pikipiki kuendesha ama biashara. Lakini askari ananiuliza kwamba hii bunduki alikuwa na bunduki ya aina gani? Kwa hivyo hiyo swali mimi nilishindwa, hao jamaa walikuja kutusaidia namna gani? Kwa hivyo hao jamaa watolewe. Hii sauti nasema na isikie vizuri. Niko kwanza naambia Waziri Murkomen, hao watu wakuja watolewe. Najua uko unasikia na unaniona vizuri. County Commissioner wa Bungoma, tafadhali hao watu watolewe. Na tumewapatia siku 7. Siku ya 8 mjipange.